Niwakaribishe katika vipindi vyetu vya unajimu wa nyota, na siku ya leo nataka kuzungumzia kama nyota yako ina nguvu ya kusini itakutesa. Ikiwa nyota yako ina nguvu ya kusini itakutesa. Utasikiliza kwa makini zaidi, itakutesa vipi au nyota yenye nguvu ya kusini ni nyota ya aina gani? Nyota zenye mwelekeo wa nguvu ya kusini ni nyota ambazo zina mwelekeo wa uasili ambao una nguvu ya mwelekeo wa kusini. Na mara nyingi nguvu ya kusini ni mwelekeo wa nguvu ya maji. Na nguvu hizi za maji mara nyingi zimekuwa zikipingana kutokana na uasili wao. Na nguvu hizi za kusini mara nyingi zimekuwa zikipingana na nguvu ya mashariki na nguvu ya magharibi. Na ikiwa wewe basi nyota yako ina nguvu ya upande wa mwelekeo wa kusini, unatakiwa ukwepe kuanzisha mahusiano au kufunga ndoa na watu wenye mwelekeo wa mashariki au magharibi ili kukwepa matatizo yatakayojitokeza. Na kumbuka, nguvu kubwa ya asili hii ya maji au ya asili yenye mwelekeo wa kusini ni pamoja na sayari ya mwezi. Sayari ya mwezi ndio kubwa na ndio inayoongoza katika zile mielekeo za kusini ambazo zinakuwa ni za muandamano na nyota zenye asili ya maji. Na ikiwa unaweza kuzipishanisha nguvu hizo kwa kuenda mashariki au magharibi katika ndoa au uhusiano, nguvu yako itakuwa inapata matatizo, utakuwa unashindwa kufanya mambo yako yanaenda, na vile vile utakuwa unakwama. Na huwezi kwenda sawa katika mambo yako kwa sababu tayari unakuwa umeenda kuingilia nguvu ambayo sio ya kwako. Na kwa wale ambao walikuwa hawajui makundi hayo, yanawafelisha katika maisha, kuwayumbisha katika shughuli na hata upande wa shughuli zingine kama biashara na shughuli zingine, biashara, mahusiano. Ukiingia upande wa mashariki au upande wa magharibi utapata mitihani mingi. Ikiwa katika utafutaji, katika mahusiano, katika ndoa au shughuli zingine za biashara yako zitakwama. Na ikiwa pia utashirikiana na mtu mwenye nguvu ya mwelekeo wa kusini, na ikiwa wewe mwelekeo wako sio kusini, utakuta mambo yako yanakuwa na uzito mkubwa. Na kama utakuwa tayari umeshaingia kwenye ndoa au umetoa posa, unaweza ukaja kuunganisha nyota zenu ili kuepukana na nguvu hizi ambazo zinakuwa na nguvu za kupingana. Kumbuka, nguvu ya kusini ina nguvu kubwa kwa sababu nguvu yake inapishana. Unaweza kukuta kuna nguvu namba 4 ambayo ni nguvu yake ni kusini, na vile vile kuna nguvu namba 12 na kuna nusu ya nguvu ya sayari ya Mars ambayo inabeba uasili wa maji. Kwa hiyo kuna nguvu nyingine pale ambayo wenyewe haina nguvu kama mwezi, lakini unachotakiwa ni kukwepana na nguvu ya kusini ikiwa wewe mwelekeo wako sio wa kusini. Kwa wale ambao walikuwa hawafahamu, watatupigia simu, tutaweza kuwapa maelekezo zaidi. Anastahili kuishi na nguvu ya mwelekeo upi na hastahili kuishi na nguvu ya mwelekeo upi, ili kuweza kuleta usawa wa nyota zenu. Na wale ambao walikuwa hawajui nyota zao ni vizuri wakazifahamu ili kujua pia nguvu yako ni ya upande gani. Maanake watu wengi hivi sasa wameshajua nyota na wanafuatilia vipindi. Hata wakipiga simu unajua kabisa huyu mfuatiliaji wa nyota kuna uelewa fulani ambao ameupata kuhusu elimu ya nyota. Niwakaribishe tena katika huu mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila Jumatatu na Alhamisi. Na kama una matatizo mbalimbali ya kimapenzi, ndoa, biashara na mambo mengine, mivuto ya biashara, utafika katika ofisi zetu zilizoko Dar es Salaam, maeneo ya Kifuru, na wale walioko nje ya nchi basi tuko Tanzania, watatuwasiliana na sisi kupitia namba ya WhatsApp yetu ambayo inapita hapo chini, ambayo ni 0713340948. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.